Biblia inasema wana wa ulimwengu wana hekima katika kuenenda kwao, lakini watu wa Mungu nasahau. Mungu akupe maarifa ya namna ya kuenenda na kutenda. Siku hizi hata watoto tumesahau namna ya kuwabembeleza. Akilia tu kidogo amepewa smartphone, imbembeleze. Pewa kifaa, mbembeleze mtoto. Unakuta katoto kako pale kanacheza game. Hey, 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 hey. Kadogo kako. Sasa kwa bahati mbaya kakabofya vinavyobofywa, kakabofya vibofyeo, alafu kakakuta kamenavigate, kamekwenda upande usioeleweka. Mungu atusaidie tu. Sijui unarudi unafanyaje fanyaje, lakini Mungu ametupa sisi maarifa na ufahamu ili tutumie vizuri teknolojia tuliyonayo. Nikiwa na teknolojia nina uwezo wa kumhubiri mtu akiwa nje ya nchi yangu, nikamwambia habari za Yesu. Zamani tulikuwa tunazungumza habari ya kuharakisha nuru na CH, si ndivyo? Tulikuwa na kuharakisha nuru, kukimbia, kwa sababu tulijua sisi kama vijana kunakuwa na uwezo wa kukimbia kama tunakimbiza mwenge, maana mwenge haulali. Unajua injili inakimbia, inatoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Tukabidi sasa tuseme hii itakuwa ni idara ya vijana ambayo inafanya kazi hiyo. Lazima tukimbize huu mwenge, usilale mahali. Alafu walipokuwa wakorofi wanasema mwenge hauruki kijiji. Umewahi kusikia huo usemi? Sasa injili sisi siku hizi zinaruka vijiji, ujue. Zisiruke kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo mimi sifiki, ninaweza kutumia simu nikazungumza nao. Ninaweza kutumia YouTube nikazungumza nao. Ninaweza kutumia Instagram nikazungumza nao. Ninaweza kutumia Facebook nikazungumza nao. Kwa sababu hiyo mitandao yote mpaka Google ninaweza kuitumia nikazungumza nao. Kule kwenye Wikipedia ninaweza kukutumia nikazungumza nao. Watu wakasikia habari za Yesu Kristo. Badala ya kuposti picha yako umeigiza midudu ya ajabu ajabu haieleweki. Kuna vijana ameweka kule ile picha lake amepiga ndio nini? Amekaa kule ndani badala ya kushika Biblia, maana ndio ilikuwa ushabiki wetu. Yaani unajisikia raha mtu akikuona ameshika Bible. Lakini unakuta jamaa amepiga anataka watu waone. Hii ni nini? Wala sio mapozi. Ni mapozi kwa asiyejua. Fanya utafiti uelewe kabla hujaiga kitu. Kwenye teknolojia za habari ndiko tunakopotelea. Nilikuwa nawauliza vijana fulani hivi. Tena alikuwa yuko kwenye chama cha Freemason. Akasema unapofanya namna hii umeonyesha miduara mitatu. 6 6 6. Hiki ni kile kidole cha sita, hiki ni kile cha sita, hiki ni cha sita. Na hivi vidole vinavyokuja huku ni miduara. Tuache ulimbukeni. Mungu atusaidie. Usichokijua achana nacho. Vitu vingine utavifanya alafu unakuta wanakuja kukutafuta, wanajua ni mwenzetu huyu. Aje tuna mwenzetu yuko pale.